Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, popote ulipo asubuhi hii na majira haya, ni matumaini yangu siku ya leo ni siku njema kwako, kama vile maandiko yanavyosema, leo ndio siku Bwana amefanya, tufurahi na tushangilie katika uwezo wa nguvu zake, neema yake na utukufu wake. Glory to Jesus. Napenda nichukue nafasi hii, mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nikukaribishe kwa furaha kabisa katika kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani asubuhi ya leo majira haya, ambapo Bwana ameamuru siku ya leo tuweze kuwa pamoja kwa kupitia Command Your Day hapa Chomozani. Siku ya leo utakuwa nami, si mwingine mtu wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali siku ya leo nikuletee neno la uzima, maombi pamoja na maombezi. Karibu sana, unganika pamoja nasi, endelea kuconnect Bwana na neno kwa ajili yako. Basi tuombe ili tuweze kuendelea na kipindi. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, wewe ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini ni Baba wa roho zote, uhimidiwe, uinuliwe asubuhi hii na majira haya tena Bwana. Neno lako ni uzima na afya katika maisha yetu na mifupa yetu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye umempa neema na kibali cha kuweza kuconnect katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Jehova, ukaguse fahamu, ukaguse akili, ukaguse mioyo ya watu, ukaguse maisha ya watu katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu, kanitumie kama chombo kunena neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uwepo wako. Amen. Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Karibu sana. This is Command Your Day hapa Chomozani. Siku ya leo nataka tuangalie kitu kutoka katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza. Kuna neno la uzima ambalo lipo katika kitabu cha Yohana 1 kuanzia ule mstari wa kwanza. Maandiko yananena wazi na yanatuambia, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Nisikilize vizuri. Hapo mwanzo kulikuwako neno, nalo neno lilikuwako kwa Mungu, nalo hilo neno ni Mungu. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe unayenisikiliza na kunitazama katika ujumbe ambao Bwana amenipa neema ya kuweza kuandaa, unaitwa neno ni zaidi ya tamko. Narudia tena, neno ni zaidi ya tamko. Mpendwa mtazamaji, asili ya maisha mwanadamu, asili ya kazi ya mwanadamu, asili ya utendaji wa mwanadamu umezaliwa katika nguvu ya neno ambalo limetamkwa mwanzo wa chochote ambacho unakijua. Glory to Jesus. Sasa tunapozungumzia hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake kabla hakujakuwa na vitu vya kuonekana, kabla hakujawa na vitu vya kushikika, kabla hakujawa na matokeo ambayo mtu anaweza kuyaona kisha akasema hakika huu ni mkono wa Bwana, ama hakika adui anafanya kazi. Kulikuwa na neno ambalo lilisapoti ama limekuwa chanzo cha matokeo yanayoonekana leo. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapolisoma hili neno unaanza kutafakari, je, asili ya mwanzo wako ni nini? Ni maneno gani yalitamkwa wakati unazaliwa?
Ni neno gani uliliumba wakati unaingia katika biashara? Ni neno gani ulikuwa nalo wakati unaingia kwenye mahusiano? Ni neno gani lililosukuma wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Hilo neno kama asili yake sio Mungu, maana yake asili ya hilo neno ni miungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama asili ya hilo neno sio Mungu, maana yake ni kwamba Mungu hahusiki katika kitu ambacho mwanzo wake sio yeye. Bwana anaanza kuhusika pale ambapo mwanzo wa hicho kitu ama msingi ni neno lake. Maanake kilichomuinspire mtu, kilichomfanya mtu ama kilichokusukuma uende upige hatua, ufanye jambo moja, ilikuwa ni neno la Kristo ambalo limeujaa moyo, ambalo limeingia ndani, likakaa, baada ya muda likachipua lile neno. Lilipochipua kukawa na matokeo katika maisha ya mwanadamu. Now, asubuhi ya leo nataka uelewe kitu. Kuna aina fulani ya maisha unayaishi leo, si kwa sababu Mungu hawezi kukubadilisha, si kwa sababu Mungu hawezi kukutendea mema. Kuna aina fulani ya mapito unapitia leo, sio kwa sababu yapo tu. Aina fulani ya maisha na mapito ambayo unapitia ni asili ya mwanzo ambao tunaita neno ambao lilikuwa hapo mwanzo. Oh my God, oh my God, oh my God. Ni neno gani lilikuwa mwanzo wakati unataka kufanya kitu hicho ambacho unakifanya? Hilo neno ambalo ulikuwa nalo inawezekana halikutamkika, lakini liliumbika ndani. Liliumbika ndani. Halikuweza kusikika, lakini limeumbika ndani. Na hilo neno ambalo limeumbika ndani, lile ni neno ambalo lipo katika mfumo wa wazo. Glory to Jesus. Ni neno ambalo lipo katika mfumo wa manuizo, limeumbika ndani. Lingine ni tamko, limetamkwa nje. Baada ya kutamkwa, lile neno linaondoka, linaenda linatembea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno linatembea, linaanza kusambaa. Nataka uelewe kitu. Neno lina uwezo wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Utanielewa. Neno lina uwezo wa kwenda kusababisha maumivu katika moyo wa mtu. Neno lina uwezo wa kupeleka furaha katika moyo wa mtu. Kwa nini neno lina uwezo wa kutembea na lina uwezo wa kufanya haya yote? Kwa sababu neno ni roho. Oh, haleluya. Neno ni roho. Neno ni zaidi ya tamko. Neno ni zaidi ya vile ambavyo unalitamka. Neno ni zaidi ya vile ambavyo unalisema. Neno ni roho. Kwa unapotamka, kwa mfano, unaamka asubuhi, una watoto wako wazuri, Mungu amekubariki, mapema asubuhi wanajiandaa kwenda shule. Wewe kama mzazi, ni neno gani unatamka kwenye maisha yao? Lile neno unalolitamka kwenye maisha yao, hilo sio neno tu, ni zaidi ya tamko, ni zaidi ya kuongea, ni roho. Unaachilia roho ile itakayotenda kazi na watoto wako siku nzima. Glory to Jesus. Kwa unapoamka asubuhi na mapema, unapoanza kutamka yale maneno, kila neno unalolitamka unaruhusu aina fulani ya roho itende kazi pamoja na wewe. Najuaje? Kitabu cha Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63, maandiko mstari wa 36, maandiko yanazungumza, anasema ya kwamba na maneno ninayoyaongea ni roho na uzima. Yesu alikuwa anazungumza akasema maneno ninayoyaongea ni roho na uzima. Maana yake kama hilo neno ambalo unatamka, kama hilo neno ambalo ulitamkiwa, kama hilo neno ambalo lipo katika maisha yako, linaishi ndani yako, ambalo hilo neno tunaliita ni roho. Sasa inategemea roho yupi ambaye amebeba hilo neno. Huyo roho wa neno ametoka kwa nani?
Oh, glory to Jesus. Kama hajatokana na Mungu, maana yake ni kwamba huyo roho amebeba assignment ama amebeba kusudi ambalo sio la kimungu katika maisha yako. Huyo neno anapoishi ndani yako, unapoendelea kumkiri, unapoendelea kumpa nafasi, anaendelea kustawi, anaendelea kuchanua, anaendelea kutenda kazi. Oh my God, oh my God. Lakini Yesu anasema neno lake ni uzima, neno lake ni wokovu, neno lake ni upanga ukatao kuwili. Now, neno ambalo limetoka kwa Mungu likaingia kwenye maisha yako, manake hilo neno ni Roho wa Mungu anayetenda kazi katika maisha yako. Now, unapozungumza Roho wa Mungu, unazungumza mfariji, unazungumza mwalimu, unazungumza msaada, unazungumza wokovu, unazungumza baraka. Ndiyo maana ni muhimu asubuhi na mapema. Oh my God. Unapoamka lazima uinuke na utamke neno katika siku yako. Ni muhimu, lazima uzungumze neno, kwa sababu unachokitamka ni zaidi ya tamko. Unachokitamka ni roho ambayo unataka itende kazi kwenye maisha yako katika ile siku. Na unapoendelea kutamka, unaipa nguvu ile roho kutenda kazi. Kwa unaponena, maana yake unaruhusu ile roho ambayo inaambatana na neno ulilolinena itoke, ianze kutenda kazi. Oh, glory to God. Ndio maana sio vizuri kuamka asubuhi na kuanza kulalamika. Sio vizuri kuamka asubuhi na kuanza kukumbuka mateso ya jana. Sio vizuri kuamka asubuhi na kuanza kuona hali mbaya na kuanza kujiona mtu usiyefaa. Amka asubuhi, jinyooshe, sema leo ndio siku Elohim amefanya. Leo ni zaidi ya jana. Leo ni siku njema. Leo ni siku ya furaha. Tamka neno, tamka neno kulingana na vile unavyotaka neno lako litangulie katika ile siku. Unaiambia siku yako. Kama neno lilikuwa kwa Mungu, halafu hilo neno ni Mungu, maana yake neno lina uwezo wa kuumba. Oh my God, kwa sababu Mungu ana capacity. Asili yake Mungu ni muumbaji. Kama neno lilikuwako mwanzo, likawako kwa Mungu, na hilo neno ni Mungu, manake asili ya neno ni ukombozi. Asili ya neno ni kuleta amani. Oh, kabahazuva zia daya. Neno la Mungu ni wokovu katika maisha. Ndio maana unapoamka asubuhi kama hivi mapema, lazima utamke neno, useme ewe siku, sikia neno la Bwana, mateso ya jana hayatainuka tena leo. My God, wewe siku, sikia neno la Bwana, hautatenda kinyume nami. Wewe siku, hautazunguka kinyume nami. Nasema na upepo, nasema na kila hali ya hewa, nasema na kila aina ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, hayatakuwa kinyume nami katika jina la Yesu. Then unaanza kutamka neno sasa. Leo itakuwa hivi katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi, ninatoka kama mshindi, ninarudi na ushindi. Ninatoka kama mfanyabiashara aliyeaminiwa na Mungu na nitafanya biashara katika uweza na nguvu. Ninatoka kama mtumishi ambaye nimeaminiwa na Mungu na nitatumika kuleta faida katika ufalme wa Mungu, na maisha yangu yatabaki kama jinsi yalivyo. Glory to God. Unapotamka lile neno ni zaidi ya tamko, ni roho ambayo umeifungulia, umeiruhusu itende kazi katika hiyo siku. Oh, haleluya! Na ndio maana sio vizuri kuwatamkia watoto wako maneno ya ovyo, kushika watoto na kuambia wewe kama bibi yako, wewe kama mjomba wako, wewe sijui. Unajua, unapotamka unaruhusu ile roho. Natangaza neno la Bwana ambalo amekukusudia tangu asili likawe hai kwenye maisha yako. Kila ahadi ya Mungu kwenye maisha yako ambayo Mungu amenena siku nazaliwa, siku naumbwa, akatamka, I invoke the word of Adonai to be real in your life.
In the name of Jesus, Son of the living God. Amen. Mpendwa mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Command Your Day, ukiwa nami mtu wa Mungu Joshua BM. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ifuatayo: 0678 422 984, 0678 422 984. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifollow, ukasubscribe katika mitandao yote ya kijamii, jina ni Joshua BM. Instagram, Facebook, TikTok, YouTube pia jina ni Joshua BM. Karibu kwenye channel ya YouTube ya Joshua BM, kuna neno la uzima litakusaidia kukuinua. Mungu akubariki na siku yako imebarikiwa. Shalom shalom, uwe na amani ya Kristo.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.